Neno letu leo linasema ushindi umepatikana. Tunasoma Luka 10:18 inasema, Yesu akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Shetani aliposhindwa vita iliongozwa na malaika Mikaeli kule mbinguni, ambaye jeshi lake lilimshinda, jeshi la Mikaeli lilimshinda shetani na jeshi lake kubwa la malaika wabaya. Wanatheolojia wengine wanasema katika Biblia ambapo ilipoandikwa kwenye ule kitabu wa Ufunuo, Mikaeli anayetajwa kupigana na yule joka katika Ufunuo 12, na wanasema ni Yesu mwenyewe. Well and good. Maana maandiko yanasema pia Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na leo tunaambiwa kwamba shetani ameanguka chini, ameshindwa vita. Kwa hiyo ushindi unapatikana ndani ya Yesu aliyeshinda. Chukua mfano rahisi wa mechi uwanjani. Pengine wewe ni mshabiki wa mpira. Timu yako inaposhinda, unatembea mtaani unasemaje? Unasema tumeshinda. Hata kama wewe hujaingia uwanjani, hata kama wewe una hisa kwenye hiyo timu, lakini unasema tumeshinda, tumeshinda. Watu wanashangilia, sio wao wamecheza, lakini tumeshinda. Na sisi tunatangaza tumemshinda shetani, tumemshinda shetani. Kwa nini? Kwa sababu timu ya Yesu imeshinda. Usipojua kwamba timu yako imeshinda, unaweza kuishi maisha ya huzuni. Unaweza kukaa na matatizo yako, unaweza kushindwa kushangilia, lakini ukipata taarifa za ushindi kwamba timu yako imeshinda, unabaki unashangilia, unabaki unaenda na kujipongeza, unakula vizuri, unakunywa vizuri, kwa sababu una raha moyoni mwako. Ndugu, usiendelee kuishi kwenye huzuni. Usiendelee kuishi kwenye laana. Kwa nini? Timu Yesu tumeshinda. Ndani ya Yesu tunashinda. Ndani ya Yesu ushindi umepatikana. Usiendelee kukosa amani. Ushindi umepatikana. Usiendelee kuonewa na wachawi wakati Yesu ametangaza ushindi. Usiendelee kuhangaika na waganga wa kienyeji wakati uponyaji wako ni bure katika Kristo Yesu. Anasema tumeponywa, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Unasema mbona mimi sioni ushindi? Huoni ushindi kwa sababu huamini katika ushindi. Chukua taarifa hii leo. Shetani ameanguka chini. Tangaza ushindi. Sema ninaona afya njema katika jina la Yesu. Ninaona kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninaona baraka katika jina la Yesu. Ninaona kufanikiwa katika jina la Yesu. Ninaona uzima, naona ushindi, naona fursa, naona kupata heshima, naona ushindi mkubwa kwenye maisha yangu. Shangilia nafsini mwako. Ushindi umepatikana. Tembea kifua mbele kama mtu aliyeshinda. Ongea kwa ujasiri kama mtu aliyeshinda. Tamka maneno positive kama mtu aliyeshinda. Kaa kwa furaha na ujasiri kwa sababu unajua unao ushindi. Uso wako onesha kwamba wewe ni mshindi. Ondoa huzuni, vaa vazi la ushindi. Kwa nini? Kwa sababu Team Jesus tumeshachukua kombe.